Basi Mungu amependezwa tuwe na ushuhuda wa ndugu Morris kuhusiana na kile ambacho Mungu amefanya ndani ya moyo wake, ama jinsi pia venye Morris amekutana na Yesu Kristo. Basi ni vyema tuamini, tuombe, alafu naamini mapenzi ya Mungu yataenda sawa sawa na mapenzi yake. Tunakushukuru Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu asante kwa maana imekupendeza Bwana kuleta wazi Bwana jinsi ulivyokutana na Moses Morris Bwana katika moyo wake Bwana. Mungu atakaposhuhudia Morris, Mungu nenda ukalete wazi kile ambacho umemfanyia katika moyo wake Bwana. Nenda ukampe Bwana upole wa moyo, nenda ukampe Bwana ujasiri. Wacha ushuhuda huu wake Bwana ukapate kugeuza wengi na ukapate kuwafungua wengi, ili vile ulivyokutana naye wengine pia wakakutane nawe Bwana vivyo hivyo. Asante kwa yote na hata kwa vyote, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba hata tukiamini. Amen. Sawa, hii ni nafasi yake, anaweza kushuhudia.
Habari zenu kila mmoja.
Greetings to everyone.
Mungu amependezwa niweze kushuhudia kile ambacho amefanya katika maisha yangu.
It's the will of God for him to share his testimony of how he has met Christ in his life.
Tangu utotoni mwangu mpaka siku ambayo nimekutana na Kristo akanibadilisha.
When he was still a little boy until the time he met Christ and Christ changed him.
Mimi nilizaliwa katika familia ambayo kiukweli haikuwa ya kiungu.
He was born in a family which is not ungodly. They are not ungodly people.
Mamangu alikuwa haendi kanisa,
His mother was not attending church.
babangu alikuwa haendi kanisa,
His father also was not attending church.
na ndugu zangu wote hakuna mmoja alikuwa anaenda kanisa.
Even all his siblings were not attending church.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa siendi kanisa.
Even himself, he was not also attending church.
Kwa mwaka nilikuwa naweza enda kanisa kama mara moja ama mara mbili ama tatu.
Maybe in a year, he could attend church once, twice, or even thrice.
Na niliishi maisha ambayo hayakuwa ya kimungu, yaani maisha ambayo ni ya mtu ambaye hana roho wa Mungu ndani yake.
He lived a life of wickedness, a life which manifests someone who does not have God.
Nilienda shule nikasoma.
He went to school and he learned.
Nilipomaliza shule nilikuja mjini.
After finishing his school, he came to the city.
Nilikuja mji wa pili kwa ukubwa ambao ni Mombasa, Kenya.
He came to Mombasa, Kenya, one of the biggest cities or second biggest cities in Kenya.
Na nikaanza kung'ang'ana na maisha kama vijana wale wengine.
And he started struggling, you can say, hustling with life just like any other boys.
Ilikuwa mwaka wa 2013
It was 2013.
ndo niliingia mji wa Mombasa.
That is when he arrived in Mombasa City.
Nilipofika Mombasa nilianza kazi za vibanda, kupika chapati kwa mahoteli.
When he came to Mombasa, he started working this casual business in some hotels,
Nikawa tu naishi maisha ya uovu,
and he was living a wicked life,
maisha ya kutafuna miraa,
a life of chewing khat,
kukunywa pombe,
taking or drinking alcohol,
kulala na wanawake.
sleeping with women, different women.
Na maisha yakaendelea mpaka ikafika mwaka wa 2016.
And life went on until 2016,
Nikapata kazi ya kuwa turn boy wa maroli.
and he received another job Of like a helper towards a driver, a helper of a driver.
Nilikuwa nafanya na kampuni moja ilikuwa inabeba mafuta kutoka Mombasa mpaka Kampala Uganda.
He was working with another company that was dealing with oil, transferring oil from Mombasa to Uganda.
Kwa barabara nilikuwa nafanya uchafu mwingi sana,
While they were journeying before arriving to the destination place, he could do a lot of wickedness.
na katika wale madereva ambao nilikuwa nafanya kazi na wao,
And even among the drivers who were his co-workers,
mmoja tulikuwa tunafanya tabia ya ushoga na yeye.
one of the driver, they were doing this wicked, wicked thing, which is homosexual.
Mimi nilikuwa namfanya yeye kama mwanamke,
He was taking this position as a man, and he could use that man as a woman,
na huyo mwanaume alikuwa dereva wangu.
and that man was his co-driver.
Alikuwa ananipa pesa,
That man was giving him money.
nilikuwa nakaa maisha mazuri,
He was living a life of flesh, a good life,
maisha ambayo hayana Mungu kabisa.
a life that has no God at all.
Nikitoka safari,
When he will come after safari, meaning after they have gone maybe to Uganda and then come back,
kuna mzee mwingine pia huko mtaani mahali nilikuwa naishi.
the place where he was also living, there was a certain man.
Yule naye alikuwa ananitumia mimi kama mwanamke na yeye kama mwanaume. Yule mwanaume alikuwa ananitumia mimi kama mwanamke na yeye anakuwa kama mwanaume. Tunafanya ushoga na yeye.
Yeah, that man was using him as a woman. He was a man, and that man was using him as a woman. And that man was taking a responsibility of a man, and he was taking a responsibility of a woman, and that man was using him.
Nilifanya uchafu mwingi sana.
Did a lot of dirty things.
Kulala na wamama wazee,
He was even engaged in sleeping with old, old women,
kulala na makahaba wa mama wazee rika ya mama yangu.
sleeping also with harlots who are of higher age, age is his mother, the age of his mother.
Tukiwa safarini pia nilikuwa na makahaba wengi.
Even as he was traveling to transport the oil, he will sleep with many or multitudes of harlots.
Karibu kila stage nilikuwa na kahaba.
It's like every stage, destination of his safari, he will sleep with harlots. Yeah. In every stopover, he could sleep with harlots every step over, every step over.
Na nilikuwa tunatumia mipira ya kondomu.
And he was using condoms.
Maisha ambayo nilikuwa nayapitia alikuwa kimwili nilikuwa nayaona yakiwa maisha matamu, lakini yalikuwa maisha machafu sana kwa Mungu.
The life that he was living, it was pleasant to his flesh, but it was abomination before God.
Niliishi katika yale maisha mpaka Mungu akaja akamaliza ile kazi, nikakuja nikasimamishwa.
He lived that wicked life until the job came to an end.
Ikawa imefika mwaka wa 2017.
And during 2017,
Nilihama Changamwe nikakuja kuishi huku Kongowea.
He shifted from a place called Changamwe and he came to a place called Kongowea within the Mombasa region.
Huko Kongowea kulikuwa na mjomba wangu ambaye ni kijana tu rika yangu.
At Kongowea, there was also one of his uncle who was his age also. They were age mates.
Nilipohamia Kongowea alinipa ushauri
When he came to Kongowea, when he shifted to Kongowea, this uncle of his gave him an advice
kwamba nifungue biashara ya kuuza mihadarati.
that he needs to open a business, and that business should sell or operate drugs.
Nilikuwa nauza ugoro,
He was selling another drug that is called Ugoro. It's like tobacco.
nilikuwa nauza muguka, miraa,
He was selling khat, he was selling muguka. These are drugs.
na nilikuwa nakula miraa, nakula ugoro,
He was also not only selling them, but he was also using all these kind of drugs.
nilikuwa navuta bangi,
He could even smoke weed, marijuana.
nilikuwa nakunywa pombe.
He was also an alcoholic.
Nilikuwa nakaa maisha machafu ambayo mtu ambaye hana Mungu kwake anaona ni mazuri.
He was living a wicked life, a very wicked life.
Bado niliendelea kufanya uzinzi na wanawake,
He also was practicing fornication. He was also involved in fornication continuously,
hata kulala na bibi za watu.
even sleeping with other married women.
Nilifanya mambo ambayo kwa Mungu singeweza kusimama mbele yake na hayo mambo.
He did a lot of wickedness, of which he could not stand before God with the things that he had done in his life.
Nilikaa katika hiyo biashara ya mihadarati kwa miaka 3
He operated the business of selling drugs for 3 years
mpaka wakati janga la corona lilipokuja mwaka wa 2020.
until 2020, when there was this epidemic of coronavirus.
Ndio ile biashara ilikuja ikaharibika.
That is when the business came to an end.
Na yule yule mjomba wangu akanishauri niingie katika garage.
And his uncle also advised him to enter or engage in mechanic.
Nikaanza pale kujifundisha kazi ya kutengeneza tuktuk.
Then he started training how to make tuk-tuks,
Wakati huo naendelea tu kukaa maisha machafu, kulala na makahaba,
how to repair tuk-tuks, and still at that time he was still continuing with the habit of sleeping with harlots,
kutafuna miraa,
chewing khat,
kukula ugoro,
taking tobacco,
kukunywa pombe,
taking alcohol, smoking marijuana.
kuvuta bangi. Nilikaa yale maisha yote, maana pombe nilikunywa yenye ilikuwa inakuja karibu na mimi.
He lived that kind of life and he could use any alcohol that was available.
Ilikuja ikafika mwaka wa 2022.
In 2022,
Nilihama mahali nilikuwa nafanyia kazi.
the place where he used to work, he shifted
Nikatoka Kongowea nikaenda Lesha.
from Kongowea to another place that is called Leisure.
Pale nikaendelea na kujifunza kazi, maana bado sikuwa nimeshika kazi.
He continued training mechanics.
Pale nikapatana na wanaume wengine pia ambao walikuwa wanaishi maisha machafu.
If he happened to found another group of men who are also living in wickedness and sin,
Kaendelea kukaa katika maisha machafu,
And they continued living in wickedness. He continued living in wickedness and sins.
nikaendelea kuvuta sigara,
He continued smoking cigarettes.
nikakaa katika maisha ya kutafuna miraa.
He lived a life of chewing khat.
Ikafika mahali ikawa hata nashindwa hata na kuoga kwa sababu ya mihadarati.
Yeah. It came to a point that he was so addicted to an extent that he couldn't even take care of himself, like showering, like washing his clothes. He was not keeping hygiene of his own body.
Maisha yalinipeleka vibaya, maana naamini nilikuwa katika chini ya hasira ya Mungu.
Life became worse, and he believes he was under the wrath of God,
Maana ilifika mahali nikawa siwezi hata kurenti nyumba,
because it came a time that he couldn't even afford rent.
nikawa nalala nje.
Now he was forced to sleep outside the streets.
Wakati mwingine inabidi nilale nikikunywa pombe na kutafuna miraa,
At times, he could just sleep outside the street, taking alcohol and also chewing khat,
kwa sababu mwenye angenisaidia na yeye alikuwa na mke wakati ule.
because the person who was maybe could help him, he had a family at that time, at that moment.
Niliendelea katika yale maisha, mzee mmoja akakuja akaniambia niishi kwa ploti yake.
He lived that life of sleeping outside and living in wickedness until one man came and told him to live in his place.
Nikawa nalala kwa corridor ya nyumba ya yule mzee.
And he was living in the corridor of that man,
Pale nikawa nalipa 20 bob
and he used to pay that man 20 shillings
kwa siku moja.
per day.
Pale sasa Mungu akanisaidia nikawa nimeanza kushika kazi.
So God helped him, and he was catching up with the training of mechanics,
Nikaanza kujua kazi.
and he was now doing well in his training,
Nikaja sasa nikawa Mungu amenisaidia nimeanza kuacha zile mihadarati.
and God was helping him in such a way that he started abstaining from drugs.
Nikaacha kutafuna miraa,
He had power now, or he had forsaken chewing khat.
nikaacha ugoro,
He left taking tobacco. He stopped taking tobacco.
nikaacha kuvuta sigara,
He stopped smoking cigarettes.
nikaacha kuvuta bangi,
He stopped smoking marijuana.
nikaacha uraibu wote, mihadarati yote. Mungu alinisaidia nikapata kuiacha.
God helped him, and he abstained from almost all the drugs.
Mungu akanisaidia pia nikaanza kuoga,
And God also helped him, and he could now take showers.
nikaanza hata kununua nguo nzuri.
He could even buy good clothes.
Lakini bado nilikuwa chini ya hasira ya Mungu, nilikuwa mwenye dhambi.
But he was still under the wrath of God because he was still a sinner.
Mungu alinisaidia pia nikaanza hata kwenda kanisa.
And God also helped him. Now he started to attend church services,
Lakini nilikuwa kanisa la uongo.
but it was a false church
Maana sikuwa nasikia hata nikizungumziwa na Mungu.
because he wouldn't feel God speaking to his soul.
Nilikuwa tunaenda kanisa maana nilikuwa naona watu wakienda kanisa watabadilika zaidi.
He could just go to church like anyone who just go to church with this mentality that if he goes to church, he will change.
Lakini bado sikuweza kuwa na ile nguvu kamili ya kushinda dhambi hata kama nilikuwa naenda kanisa.
But even though he could attend church, but he never had power to overcome sin.
Nilikuwa mwenye chuki,
He had wrath.
Nilikuwa mwenye hasira.
He had wrath, he had envy.
Nilikuwa tunakaa maisha, nimesimamisha mihadarati sawa,
He had abstained from drugs, but there was envy and there was also wrath in his heart.
uzinzi.
He was also in fornication, sex before marriage.
Niliendelea kukaa katika yale maisha, naenda kanisa lakini bado nafanya uasherati na uzinzi.
Even though he would attend church, but he was not free from fornication, free from wickedness, and free from other inwardly and also outwardly sins.
Niliendelea kufanya kazi
He also continued working with his hands,
na nikachanga changa pesa,
and he had some amount that he saved.
nikasave pesa, nikakuja nikasafiri, nikaenda nyumbani.
He saved some amount of money and he traveled to the place where he was born, away from Mombasa.
Hiyo ilikuwa mwezi wa 3 mwaka wa 2022.
That was March 2022.
Nilienda nyumbani
He went at home,
na siku moja mamangu akawa amenituma mtoni
and one day our mom happened to send him to the river.
nikiwa na ndugu yangu mkubwa wangu.
He was with his older brother.
Tukiwa tunaenda mtoni, kuna msichana nilikutana na yeye
As they were going, he happened to meet a certain woman,
na tukaongea na yeye
and they had conversation with the woman,
na tukaanza mahusiano.
and they started a relationship,
Tukawa tunapanga mpango wa kuja kuoana mwezi wa 12.
and they were planning for a wedding in the same year, 12th month, December.
Sasa mimi nikakaa nyumbani kama wiki 2
He stayed at home for 2 weeks,
na nikarudi Mombasa tena.
and then he came back again to Mombasa,
Nikaendelea kufanya kazi.
and he continued working with his hands.
Wakati huo nimekuwa fundi.
At that time now, he has trained and he can now serve or repair tuk-tuk well.
Nikaendelea kupiga kazi.
He continued working,
Kila siku nikawa na save.
and every day he was keeping some savings
Maana Mungu alikuwa ashanitoa kwa mihadarati,
because God had helped him to move away from drugs,
lakini uzinzi ulikuwa bado unatawala moyo wangu.
but he was not free from fornication.
Ilikaa ikafika tena mwezi wa 8.
Then in August, the same year, 2022,
Nilikuja nikasafiri tena kwenda nyumbani.
he went back again to the place where he was born, rural areas.
Wakati nilienda nyumbani nilifanya uasherati na mwanamke mwingine ambaye alikuwa rafiki wa mke wangu.
When he went at home, he was engaged in fornication apart from the woman that he was to marry, the friend of that woman.
Na nikawa pia nafanya uzinzi na mwanamke ambaye nilikuwa natarajia kuja kumuoa.
And he was also in fornication with the woman who he was planning to marry. They were also in fornication with the friend of that one whom he wants to marry, and also with the one who he wants to marry, with the friends and also the one.
Nilikaa tena kama wiki 2 hivi huko nyumbani.
He also stayed at home for 2 weeks.
Nikarudi tena Mombasa,
Then he came back to Mombasa.
nikaendelea na kazi
He continued working with his hands,
nikiwa na matumaini ya kuja kuoa mwezi wa 12.
hoping that he will come to marry December on the same year.
Disemba wakati ilipofika,
When it was in December now,
nilimpigia mwanamke ambaye alikuwa anafaa kumuoa simu
then he happened to call the woman whom he wants to marry,
na nikamtumia tikiti.
and He sent fare for her to come.
Alipokuja kesho yake tulienda kanisani.
When that woman came, they attended church the next day,
Mahali nilikuwa naenda kanisani.
the place where he was attending church,
Tukaenda tukaombewa na yule mchungaji,
and the pastor there prayed for them.
akatuombea tuwe na ndoa ya salama na tukae maisha mazuri,
And the pastor prayed for them, blessing them.
na tukarudi nyumbani tukaanza maisha ya mke na mume.
And they went at home and they called that marriage, and they lived as husband and wife.
Lakini bado nilikuwa sijakutana na Kristo.
But he had still not received salvation. He had not met Christ.
Tuliendelea kukaa kama mke na mume, nafanya kazi.
They continued living like husband and wife, and he was still also working.
Tukakaa na mke wangu kwa miezi kadhaa.
And he stayed with his wife, so-called wife, for some period of months.
Nikakuja nikamwacha huko, nikasafiri nikaenda nyumbani.
He came and left her in Mombasa, and he went to the rural areas.
Nikasalimiana na nikarudi.
He went and greeted his parents, and then he came back to Mombasa again.
Sasa mwezi wa pili mwaka wa 2023
Now, February 2023,
nilikuja nikakutana na mwanaume mmoja
he came and met a certain brother
nikiwa pale kazini.
as he was working.
Tuktuk yake ilikuwa na matatizo.
The tuk-tuk of this brother had some problem.
Sasa wakati namtengenezea ile tuktuk,
As he was repairing the tuk-tuk,
aliniuliza kama huwa naenda kanisa.
and this brother happened to ask him whether is he attending church.
Lile swali lilinishtua sana,
That question really shocked him,
maana si swali la kawaida mtu amjuani na anakuuliza.
because it is not a normal question whereby you can maybe if someone whom you are not closely related, you cannot expect such a question.
Nikamwambia huwa naenda kanisani.
And he happened to tell that brother he attends church.
Akaniuliza, unaamini umeokoka?
Then the brother happened to ask him, do you believe that you are saved?
Nikamwambia Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimeokoka.
And he told the brother that he believes Jesus Christ is the Lord and the Savior of his life, and he believes that he is saved.
Akanifungulia kitabu cha Wagalatia
Then the brother happened to open his Bible in the book of Galatians,
chapter 5
Galatians chapter 5,
verse 19 to 21.
verse 19 to 21.
Akanisomea zile dhambi ambazo zimeorodheshwa katika kile kitabu.
And that brother happened to read the sins that are written in Galatians chapter 5, verse 19 to 21.
Naweza kusoma.
You may read.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Now the works of the flesh are manifest, which are these: adultery, fornication, uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, envyings, murders, drunkenness, revelings, and such Of which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God.
Wakati ule mwanaume alinisomea Wagalatia 5,
When that brother happened to read this verse,
nikaona zile dhambi ambazo zimeorodheshwa pale, nilikuwa sijawahi kutana na hicho kitabu maisha yangu yote.
he saw these sins and he received a revelation of these sins because he has never met such a verse in his life.
Hapa Mungu alipata kunionyesha ufunuo wa uovu wangu wote.
It is through this verse that he received a revelation from God of all his wickedness and even the depravity of himself.
Alinipeleka pia kwa kitabu cha waraka wa kwanza wa Korintho
Also, that brother happened to read 1 Corinthians
6:9-10.
chapter 6, verse 9 to 10.
Alinisomea pia uovu ambao umeorodheshwa katika mstari wa 9 na wa 10.
He also happened to read the wickedness that are addressed in verse 9 and verse 10.
Naweza kuyakariri pia.
He may as well also read,
Je, hamjui kwamba wasio haki hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala waanidhi, wala walawiti, wala wezi, wala wenye tamaa mbaya, wala walevi, wala wanaodhihaki, wala wanyang'anyi, hawataurithi ufalme wa Mungu.
Know you not that the unrighteous shall not inherit the kingdom of God? Be not deceived, neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers, nor effeminate, nor abusers of themselves with mankind, nor thieves, nor covetous, nor drunkards, nor revilers, nor extortioners shall inherit the kingdom of God.
Roho wa Mungu pia aliongoza yule ndugu anipeleka mpaka Ufunuo 21 mstari wa 8.
The brother also happened to read the book of Revelation 21 verse 8.
Naweza kuisoma pia.
You may as well also read.
Lakini waoga, wasioamini, wachafu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu, pamoja na waongo wote, mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Yeah, Revelation 21 verse 8. But the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars shall have their part in the lake which burneth with fire and brimstone, which is the second death.
Hivi vitabu vilinifanya nijione sistahili mbele za Mungu kabisa.
These books are made him to see his nature and realize that he is not worthy at all before a holy God.
Nilihisi kwamba Mungu amenivujavuja vipande vipande kama vile kitabu cha Yeremia kinavyosema 23 mstari wa 29.
He felt like God has broken him into pieces, just like the book of Jeremiah
23:29.
23:29.
Naweza kuisoma pia. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mwamba vipande vipande?
Is not Jeremiah 23 and also 29. This is how he felt. This is how he felt after receiving a revelation of those books in his heart. Is not my word like as a fire, saith the Lord, and like a hammer that breaketh the rock in pieces?
Nilihisi kwamba sistahili hata kusimama mbele ya Mungu.
He felt that he's not even worthy to stand before a holy God.
Na yule ndugu kupitia Roho wa Mungu akamwonyesha kwamba nianze kunyenyekea kwa Mungu na nianze kutubu.
And that brother, by the grace of God, happened to tell him that he needs to humble himself and repent all his sins and confess all his sins before God.
Alipata kuniambia kwamba makanisa nyingi ni za uongo zenye ziko ulimwenguni na zinapotosha watu.
Also, that brother happened to tell him that many churches are false churches and they happen to not giving people the truth or the light of salvation, but many churches deceive many people.
Kwa kuwa mimi maisha yangu si kuwa na mazoea ya kusoma neno la Mungu.
Because in his life, he didn't have this habit of reading the Word of God.
Na hata kanisa ambayo nilikuwa nashiriki, karibu kila mtu alikuwa anakuja kanisani hata bila Biblia.
And the church which he was also attending, almost everyone will come to church without even having a Bible.
Yule ndugu alinialika,
And the brother invited him
kaniambia Sunday inayokuja
and told him this coming Sunday,
nikitoka kwa ile kanisa ya uongo ambayo huwa naenda,
after attending the false church which he attends,
nimpigie simu
he should call that brother,
twende naye katika kanisa ambalo anashiriki.
and then that brother will take him to the church where that brother ministers or serves.
Na tukaachana pale,
And they departed from one another,
nikammalizia kazi yenye alikuwa ameleta garage.
and he also did the repair of the tuk-tuk, and he did it perfectly.
Jumapili ambayo ilikuwa inafuata,
The coming Sunday,
nilienda kwa ile kanisa ya uongo na mke wangu,
he went to the false church which he was attending,
na saa 9 nikampigia yule ndugu,
and at 3, he called that brother,
akanikujia na tuktuk,
and the brother came and picked him up with tuk-tuk,
akanipeleka kwa ile kanisa mimi na mke wangu.
and the brother happened to take him and his wife to the church where the brother was attending.
Nilipofika kwa kanisa nilipata mahubiri yanaendelea.
When he entered the church, the preachings were going on at that time when he entered.
Title ya sermon ambayo inaelekea siku hiyo ilikuwa ni mwangaza katika njia ya kwenda jehanamu.
The sermon which was being preached, it was the light towards heading towards hell.
Nikasikiza hiyo sermon,
He heard the sermon
nikawa nahisi Mungu anavuja vuja moyo wangu kabisa.
and he felt in his soul that God was breaking his souls into pieces completely, utterly.
Mungu akawa ananipa huzuni ya kimungu,
And God was giving him a godly sorrow,
kama kitabu cha waraka wa pili wa Korintho 7:10 kinavyoelezea.
just like 2 Corinthians chapter 7, verse 10.
Kwa maana huzuni ya kimungu huleta toba iletayo wokovu, na wala haina majuto, lakini huzuni ya kidunia husababisha mauti.
This is 2 Corinthians. This is the experience that he received, a sorrow, and this is the sorrow that he is quoting, 2 Corinthians chapter 7, verse 10. For godly sorrow worketh repentance to salvation, not to be repented of, but the sorrow of the world worketh death.
Wakati sermon iliisha,
When the sermon ended,
walikuja ndugu wawili wakaniita na mke wangu,
two brothers came and called him and his wife,
wakaanza kuniuliza maisha yangu katika wokovu.
and they started discerning his life in salvation, of which he was not saved.
Nikawaelezea kwamba huwa nashiriki kanisa.
And he told them he usually attends church,
Nikawaambia kulingana na vile ndugu ambaye nilikuwa nimekutana naye kwanza,
and he also explained how He met the brother
Nikawaelezea kwamba kulingana na zile vitabu ambazo alinisomea,
and he also told these brothers the book that the first brother he met,
na nikawaambia kwamba hizo vitabu ambazo alinisomea kwa Roho wa Mungu ziliniaminisha wazi kwamba sina Kristo moyoni mwangu.
and he confessed before the brothers that the verses that he received from the first brother were clearly that he doesn't have Christ in his heart and he is not saved completely.
Ndugu mmoja akaniuliza, na unataka Kristo?
One brother happened to ask him, do you want Christ?
Nikamwambia nataka kuokoka.
And he happened to tell the brother that he wants to be saved
Maana nilikuwa natarajia wataniwekea mikono
because he thought that maybe the brothers will have laid hands upon him,
waniambie nilegelee maombi na niokolewe.
and also happened to tell him, repeat after me, repeat after me, the sinner's prayer. And then he thought that was the way, and maybe he could be saved through that way, through these brothers.
Lakini wale madugu walinipeleka katika kitabu cha Marko 1:15.
But those brothers happened to read the book of Mark,
Marko 1 mstari wa 15.
Mark chapter 1, verse 15.
Inasema akisema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
Yeah. And saying, the time is fulfilled and the kingdom of God is at hand. Repent and believe the gospel.
Huyu ndugu alipata kuniambia katika uokovu mwanadamu ni atubu dhambi na Kristo ampatanishe na Mungu, lakini sio sala ya toba.
This brother happened to tell him that in salvation, one needs to repent sin and also believe in Christ, and it is not through a prayer of repetition that someone is being saved, but it is through repentance and faith in Christ.
Hiyo siku tukamaliza mkutano nikarudi nyumbani.
That day they ended the meeting and he went back at home.
Kila siku sasa nikawa ninatubu dhambi na kumlilia Mungu rehema.
And every day he could confess his sins. He could also turn away from all the sins that he had committed and also crying up for mercies and also grace to God.
Mungu akawa ananionyesha vile ambavyo mwanadamu anazaliwa akiwa muovu,
And God was showing him the total depravity of a man when a man is born in sin and is 100% sinful. That is the revelation he was receiving from God inside his heart, the total depravity of
kama vile kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 5 kinavyoelezea.
himself. Just like Psalms 51 verse 5, this is the revelation that he was receiving from God in his soul.
Naweza kuisoma.
He may read.
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi, mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
Behold, I was shapen in iniquity, and in sin did my mother conceive me.
Nilipata kuona vile ambavyo sina uzima ndani yangu bila Kristo.
He happened to receive a revelation of how empty he is. Without Christ, he doesn't have life.
Nikawa najaribu kwenda mbele za Mungu na kutubu, nikiambia Mungu nimeacha hii, nimeacha hii.
And he was going before God, crying out to God, telling God, I have repented this, I have repented this, I have repented this, I have turned away from this.
Lakini wakati nilikutana na andiko moja liko katika kitabu cha Isaya,
But he happened also to come across by God's grace.
katika kitabu cha Isaya 64 mstari wa 6.
He happened to receive a revelation of the book of Isaiah 64 verse 6.
Naweza kuisoma.
He may read.
Sisi sote tumekuwa kama mtu aliye najisi na Nayo matendo yetu yote ya uadilifu ni kama matambara machafu. Sisi sote tunasinyaa kama jani, na kama upepo maovu yetu hutupeperusha.
As he was repenting, telling God, I have turned away from this, I have turned away from this, I have turned away from this. He came across this book, but we are all as unclean thing, and all our righteousness are as filthy rags, and we all do fade as a leaf, and our iniquities like the wind have taken us away.
Mungu akawa ananionyesha kwamba matendo yangu yote ambayo ninayaona ni mazuri kwake ni matambara machafu.
And he was getting this revelation from God that all his good deeds, the deeds that he's counting before God, they are as filthy rags before God.
Nikaendelea kumtafuta Mungu na kulilia Mungu rehema kila siku.
He continued crying out to God for mercies and also for grace.
Nikawa nalilia Mungu, namwambia Mungu niokoe.
And he was crying out, God, please help me, save me, oh God.
Niokoe nikutumikie.
Please save me, God, so as I may be your servant, I may work for you.
Lakini nikakuja nikakutana na ndugu mmoja pia
Then he came across another brother also
katika kanisa ambalo tulikuwa tunakutana kule.
in the same church also.
Akaniuliza, maombi yako na toba yako imekuwa ikienda namna gani?
And this brother happened to discern the way he was praying and also the way he was repenting.
Nikamwelezea kwamba nimekuwa nikiambia Mungu aniokoe, anitumikie, nimtumikie.
And he told that brother he has been praying out, God save me so as I may work for you.
Nikawa namwambia vile huwa naambia Mungu anifundishe njia zake kama alivyomfundisha Musa.
And he also told that brother that his prayer is, God, please show me the ways, like the ways that you were showing your servant Moses.
Yule ndugu akapata kunielezea kwamba
And that brother happened to tell him,
Mungu ako na watumishi wengi, hata anihitaji,
God has a lot of servants. He doesn't even need him.
anaweza kuinua hata mawe akamtumikia.
God can rise up even. God can raise stones to be his servants or use stones to serve him.
Akaniambia hata siwezi kufika hata robo ya Musa, niache kujifananisha na Musa.
So that brother happened to reprove him that he is not in the level of Moses, so he should stop comparing himself in that condition with Moses.
Lile jambo lilinivunja moyo.
That really made his heart to be in pieces,
Nikazidi kunyenyekea chini.
and he was humbled by that, and he continued crying out and also humbling himself before God.
Nikazidi kumwambia Mungu anifundishe hata kutubu, maana sijui chochote.
And he was crying out, telling God, I don't even know how to repent. Please, God, may you teach me and teach me how to repent.
Namwambia Mungu nifundishe hata kuomba, sijui chochote.
He also happened to cry out, telling God, I don't know even how to pray. Please, God, teach me how to pray.
Mungu akawa ananionyesha kwamba anahitaji nivunjike zaidi ya vile ambavyo nilikuwa naona nimevunjika.
And God was giving him a revelation of that God needs him to be broken, more broken, and also more contrite inside his heart.
Kama vile kitabu cha Zaburi 51,
Just like in Psalms, he received also this revelation.
katika kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 17.
Psalms 51, verse 17.
Naweza kuisoma.
He may read
Bali dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika wenye toba. E Mungu hutaudharau.
Psalms 51.
Verse 17.
Psalms 51, verse 17. The sacrifice of God are a broken spirit, a broken and a contrite heart, O God, thou will not Despise. This is what he received from God, that his heart needs to be broken and also contrite before God.
Moyo wangu ukawa bado au ni mgumu bado.
But still his heart was hard in some ways.
Nilikuwa nahisi ninavunjika, lakini kwa Mungu nikawa hata ni kama sijavunjika hata kidogo.
In his thought, it's like he was giving God a broken heart, but before God, that was not a broken heart at all.
Mungu alizidi kunionyesha kwamba ndani yangu kuna kiburi.
God still gave him a revelation that in his heart, in his soul, there is still pride.
Akawa ananionyesha kwamba nizidi kumtafuta.
And God was also giving him this revelation that he needs to seek God more and more through the word and also through prayers, through crying out.
Mungu alinikutanisha na andiko liko katika kitabu cha Yeremia 29 pia
And he happened to receive this revelation also from God, the book of Jeremiah 29,
verse 13.
verse 13.
Naweza kulisoma.
He may as well read.
Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
And you shall seek me and find me when you shall search for me with all your heart.
Ile andiko lilinionyesha kwamba sijawahi mtafuta Mungu hata kidogo.
According to the revelation of this verse that he received, he was convicted and he realized that he has never searched God as the scriptures requires.
Nikazidi kujipiga kifua na kuambia Mungu nisaidie.
And he continued crying out and beating his breast, crying out, telling God, please God, help me, please God, help me.
Nikazidi kulilia Mungu rehema.
He continued crying for mercy and also for mercy.
Siku moja nikakuja nikaalikwa na madugu,
One day he was invited with brothers
twende tukasikize mahubiri.
to go and hear preaching.
Nilipofika alikuwa ameandaa mahubiri
When he arrived, the brother had prepared sermons,
ambayo ilikuwa ni mateso ya Kristo.
and the sermons was based upon the passion of Jesus Christ, the suffering of Christ.
Wakati yule ndugu alikuwa ananihubiria,
While the brother was preaching the passion of the sufferings of Christ,
kulikuwa na dada mwingine pia tulikuwa tunahubiriwa na yeye.
there happened also to be a certain woman who was there also hearing the preaching with him.
Hiyo siku maisha yangu sikuwahi amini kana kwamba nina mapepo.
That day, he never realized in his life that he has devils, demons living in him.
Lakini wakati ule ujumbe ulikuwa unahubiriwa,
But as the preachings were on and on and on,
nilikuwa natetemeka.
he was trembling, shaking.
Natetemeka mpaka ninashindwa hata kushika kitu kama Biblia ama kalamu.
He was shaking to an extent that he couldn't hold anything, a pen or even a Bible. He was shaking.
Yale mahubiri yalikuwa yanauchoma moyo wangu mpaka nahisi yani moto umewaka ndani ya moyo.
The preachings were burning his heart, and he could feel like fire burning his soul.
Yule ndugu akaniuliza ninahisi nini, ni nini kiko ndani ya moyo wangu.
And the brother happened to ask him what is going on with his soul, what is happening deep in his soul.
Nikamwambia moyo wangu nasikia kama umewashwa moto ndani.
And he happened to tell the brother that he feels like there is fire burning in his soul, fire that is burning in his soul.
Nilikuwa nahisi kuchomeka mpaka ninashindwa hata kukaa kwa kiti.
His heart at that time, his soul was burning to an extent that he couldn't even sit on a chair.
Wakati mkutano ulikuwa unakaribia kutamatika,
When the meeting was almost ending up,
Nilishikwa na hayo mapepo yakaniangusha chini kwa moto mwingi sana.
The devil manifested out of him and he fell down and he felt like he was burning.
Nikawa napiga duru, napiga duru kwa sauti kubwa sana.
And he was yelling with a loud voice. He was yelling with a loud voice.
Yule ndugu akaomba
And the brother prayed
na nikarudi hali ya kawaida.
and everything was normal. He came back to normal.
Akanielekeza kwanza kwamba nikasome waraka wa kwanza wa Yohana.
And the brother happened to instruct him to go and read First John, the entire of it.
Nikaenda nikaisoma.
And he read the entire of First John.
Kesho yake tukakuwa na mkutano mimi na yeye.
And they had another meeting the following day with the same brother.
Akaniuliza ni nini iko ndani ya moyo wako?
And the same brother happened to tell him what is going on in your soul.
Nikamwambia sisikii chochote.
And he happened to tell the brother he feels nothing.
Moyo tu unasikia ukiwa na ile huzuni.
He happened to tell the brother there is a sorrow that is working in his soul.
Akaniuliza, unaamini umeokolewa kwa lile tukio la jana?
And the brother happened to ask him whether if he believes he is saved through the event that had happened.
Nikamwambia sijawahi okoka, kwa hivyo ni ngumu kwangu kuelewa.
And he told the brother he has never been saved, so it is very hard for him to understand.
Akaniambia ile siku utaokoka
And the brother happened to tell him that the day that you will be saved,
hautahitaji mtu yeyote akwambie umeokoka,
you will not need anyone to tell you you are saved,
maana utakutana na Kristo mwenyewe na utahisi kweli, utakuwa na mapitio ya kwamba umeokolewa.
because you will meet Christ himself and you will have this experience of salvation.
Akanihimiza nizidi kujituma katika kulilia Mungu rehema.
And the brother happened to advise him to continue crying out for grace and also for mercies.
Nilizidi kumtafuta Mungu,
And he continued seeking the face of God
nikazidi kulilia Mungu rehema kila siku.
through confessing his sins and also crying out to God for mercy.
Nikawa nasoma maandiko,
He was also reading his Bible.
nikakutana na andiko moja liko katika kitabu cha Isaya 57 mstari wa 15.
He happened also to meet a certain scripture in the book of Isaiah 50.
Ni 57 verse 15.
Isaiah 57 verse 15.
Nitalisoma.
He will read.
Kwa maana hili ndilo asemalo aliye juu, yeye aliyeinuliwa sana, yeye aishiye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu. Ninaishi mimi mahali palipoinuka na patakatifu, lakini pia pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na mwenye roho ya unyenyekevu, ili kuzihuisha roho za wanyenyekevu na kuihuisha mioyo yao waliotubu.
As he was crying out to God, as he was confessing his sins, he also happened to receive a revelation of this book, Isaiah 57 verse 15. For thus said the high and lofty one that inhabited eternity, whose name is holy. I dwell in the high and holy place, with him also that is of a contrite and humble spirit, to revive the spirit of the humble and to revive the heart of the contrite ones.
Ufunuo ambao niliupata kwa ile andiko ulipata kuniweka chini zaidi.
The revelation he received from this book really humbled him greatly.
Nikaambia Mungu, mimi ni mwenye kiburi na sijawahi nyenyekea maisha yangu yote.
And this revelation showed him his heart that there is still pride in him, and he has pride and he has never humbled enough according to this revelation that he had received at that time.
Nikawa namlilia Mungu, namwambia ninyenyekeze, nifundishe kunyenyekea na kushuka.
And he continued crying out to God, please God, teach me how to Be humble and also to be contrite in spirit.
Maisha yangu yalizidi kuwa magumu,
His life continued also to be very hard,
nikawa naona ni ngumu hata kuokolewa.
and he came to this realization that it is impossible for him to be saved. It is very hard, very hard for him to be saved.
Ufunuo wa ile andiko ulinionyesha bado moyo wangu ni mgumu zaidi na zaidi.
But the revelation of this verse, Isaiah chapter 57, verse 15, showed him that he is still pride and he's still proud, he's still to humble more and more.
Maana hata kwa nyumba nilikuwa nakaa kama mtu ambaye ako na moyo wa chuma.
Even in his house with his wife, he used to be a hard man, like a man who has a heart of metal or iron heart,
Maana mke wangu nilikuwa nimemuoa na mtoto, na yule mtoto nilikuwa namchukia kabisa.
because when he married his wife, his wife had a child and he had hatred towards that child.
Siku moja tukiwa mkutano kanisani, ili nikalishuhudia kwa madugu.
One day, as he was in a meeting among the brothers,
Ili la kumchukia yule mtoto niliweza kulishuhudia kwa hao madugu.
he happened also to confess his hatred to brothers towards the child that his wife came with.
Maana nilikuwa na hasira za haraka haraka kwa yule mtoto na kumchapa vibaya sana.
He had hatred and also he had wrath, and he could also beat that child.
Roho wa Mungu kupitia wale madugu alipata kunielekeza katika andiko moja.
He could beat that child harshly and more hardly. And one brother happened to read this verse to him.
Katika waraka wa kwanza wa Yohana
First, the book of First John,
3 verse 15.
First John 3 verse 15.
Nitaisoma.
He will read.
Yeyote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mwajua ya kwamba muuaji hana uzima wa milele ndani yake.
Whosoever hated his brother is a murderer. First John 3 verse 15. Whosoever hated his brother is a murderer, and you know that no murderer has eternal life abiding in him.
Ile andiko lilinifanya nione kwamba mimi ni muuaji kweli.
This verse gave him a revelation, and he saw that he is a murderer, truly a murderer, because he hates that child.
Nikazidi kulilia Mungu rehema anisaidie.
And he continued crying out, crying out to God, so as God may help him.
Mungu akaanza kunisaidia, nikaanza kuwa na uhusiano mzuri na yule mtoto, lakini wa kimwili.
And God was helping him to an extent that there was now, you can say, a good relationship between him and also the child. But the relationship was not from the heart, but it was from the flesh.
Nikawa najipendekeza kwa yule mtoto na ninakaa na yeye vizuri.
And he was trying to be kind to that child and also trying to stay well with that child, showing him outwardly love, but not inwardly love.
Nikazidi kutafuta Mungu
And he continued seeking the face of the Lord,
na moyo wangu bado nikawa nahisi haujafikia kile kiwango ambacho Mungu yeye mwenyewe anataka.
but he could feel in his heart the requirement of the heart that God wants. He had not arrived through the scriptures at that point,
Maana niliendelea kutazama matendo yangu badala nimtazame Kristo.
because he was also very keen observing his deeds instead of observing Jesus Christ. So he was very keen Towards his deeds.
Nikakutana na andiko liko katika kitabu cha Wagalatia
So he happened to come across this verse, which is in Galatians
chapter 2
chapter 2,
verse 16.
Galatians chapter 2, verse 16.
Nitaisoma.
He will read.
Bado tunajua ya kwamba mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa njia ya imani katika Yesu Kristo. Hivyo sisi tumemwamini Kristo Yesu ili tupate kuhesabiwa haki kwa njia ya imani katika Kristo, wala si kwa matendo ya sheria, kwa sababu kwa kushika sheria hakuna hata mtu mmoja atakayehesabiwa haki.
Yeah, as he was struggling, depending or observing his deeds, he happened to come across this verse in Galatians chapter 2, verse 16, knowing that a man is not justified by the works of the law, but by the faith of Jesus Christ. Even we have believed in Christ, in Jesus Christ, that we might be justified by the faith of Christ and not by the works of the law. For by the works of the law shall no flesh be justified.
Ile andiko lilionyesha kwamba matendo yangu hayawezi kufanya Mungu hata anihurumie.
This verse gave him a revelation of even the deeds, his deeds cannot merit the mercies and also the grace of God unto salvation.
Maana hayo matendo yote ni matambara machafu mbele za Mungu.
Because all his deeds, all his righteous deeds before God are like filthy rags.
Maana mtu yeyote ambaye hajakutana na Kristo, matendo yake kwa Mungu yote ni machafu tu.
Because anyone who has not met Christ in his soul, his deeds are filthy before God, filthy rags before God.
Hata yale ambayo katika kimwili nayaona ya haki kwa Mungu ni uchafu.
Even the good deeds that he can say or claim, these are good deeds according to the flesh, but before God, they are as a filthy rags.
Nilipata kuelewa kwamba kama nitazidi kukaa kwa kutazama matendo yangu, bado nitazidi kukaa katika dhambi.
He happened to receive this realization through this verse that if he will continue observing his deeds unto justification, he will continue being a sinner and he will not be saved completely.
Maana kweli nilikuwa nahisi bado niko mbali na Mungu na moyo wangu unazidi kuwa tu mgumu.
Because according to his heart, he will feel he is very far from God, and his heart will always be hard and hard and hard and hard.
Maana moyo wangu ulikuwa mgumu kiasi kwamba nimekaa kwa toba zaidi ya mwaka na miezi 7.
His heart was very hard to an extent that he has been in a period of repentance, in godly sorrow for like a year, 1 year and 7 months.
Kitu moja ambayo Mungu alikuwa ananisaidia ni kwamba huzuni ya kimungu ndani yangu hakuweza kuiondoa.
One thing that he is grateful before God is that the godly sorrow, God never removed that sorrow, godly sorrow, hatred towards sin in him. He never removed it.
Ilizidi kuniongoza katika kutubu kila siku.
That godly sorrow really helped him and also guided him towards repentance, meaning turning away from all sins and also wickedness that he had already done.
Siku moja nilikuja nikakutana na ndugu na akanionyesha andiko moja lilikuwa katika kitabu cha Luka,
One day also he happened to meet a brother, and this brother happened to read this book to him, the book of Luke.
Luka 9
Luke chapter 9,
verse 23 verse 20 to 24.
verse 23 to 24.
Nitaisoma.
He will read.
Kisha akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku anifuate. Kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini yeyote atakayapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa.
Yeah, this is Luke chapter 23, Luke chapter 9, verse 23 and 24, sorry. Luke chapter 9, verse 23 and 24. And he said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. 24. For whosoever will save his life shall lose it, but whosoever will lose his life for my sake, the same shall save it.
Alionyesha pia andiko lingine lilikuwa katika Mathayo 16,
I also happen to see this verse, Matthew 26,
Matthew 16,
Matthew 16, sorry, Matthew 16,
24 verse 25.
Matthew 16, 24 to 25.
Nitaisoma pia.
We will read.
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake anifuate. Kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini yeyote atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayapata.
Yeah, this is also the verse that the brother happened to read for him, and it entered in his heart, and he received this realization that Matthew 16, verse 23, sorry, 24 and 25. Then said Jesus unto his disciple, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Verse 25, for whosoever will save his life shall lose it, and whosoever will lose his life for my sake shall find it.
Kuna dhambi ambayo nilikuwa naishikilia sana,
There is one sin that he was holding,
ambayo ilikuwa ni ya betting na kutazama mpira.
the sin of gambling and also entertainment.
Wakati nilikutana na hili andiko,
When he also happened to come across this verse,
nilipata kutambua kwamba Mungu anataka niache kila kitu ambacho kinaufurahisha moyo wangu,
he came to this realization that God wants him to forsake everything that makes his soul to feel happy or pleasure, like betting and gambling and also entertainment.
Na akanionyesha kwamba niweke kila kitu chini
And he received this revelation that he needs to deny himself over everything. He needs to forsake everything and put down everything
na nimtazame Kristo.
and to behold the Lamb of God, who is Jesus Christ.
Nikaanza moyoni mwangu nikawa nasikia Mungu kupitia ile andiko ameanza kuninyenyekeza zaidi na zaidi.
And in his heart, he could discern, he could feel that God is really humbling him greatly.
Nikakutana na andiko lingine liko katika Zaburi 34,
And he also happened to come across this book, Psalms
34 verse 18.
34:18.
Inasema, Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho.
Psalms 34:18. The Lord is nigh, the Lord is nigh, meaning near unto them that are of a broken heart. The Lord is near unto them that are of a broken heart, and saveth, and saves such as be of a contrite spirit.
Mungu akawa ananionyesha kama anahitaji rehema zake mpaka nishuke chini
He was receiving this revelation. If he needs the mercies of God, he needs to humble himself
na niweke kiburi chini
and put away pride
na nitazame Kristo ambaye alisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu.
and behold Christ who was crucified because of all his sins.
Maana moyo wa dhambi ambao niko nao na mauti,
Because the heart of sin and death that he had,
mtu ambaye anaweza kunisaidia ni Kristo peke yake,
someone who could only save him and help him is only one, who is Jesus Christ,
wala sio matendo yangu.
not his deeds.
Mungu akazidi kuninyenyekeza chini na kunivunja vunja kwa nyundo yake.
And God was breaking him into pieces with his hammer, which is his word, and humbling him greatly.
Nikakutana na andiko liko katika kitabu cha Ezekia 36,
And he also happened to receive this revelation in the book of Ezekiel
36 verse 21.
36, verse 21.
Nitaisoma.
He will read it.
Lakini nitawahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli limelitia unajisi miongoni mwa mataifa huko walikokwenda. Ile andiko likanionyesha kwamba hata kama namtafuta Mungu hata nihurumia kwa sababu ninamtafuta ama kwa sababu ninatubu ama kwa sababu ninafanya jambo lolote.
Yes. Sorry, Ezekiel.
36 verse 21.
Ezekiel. But I had pity for my holy name, which the house of Israel had profaned among the heathen, where they went, whither they went. Yeah.
Mungu akawa ananionyesha wazi
God was giving him this revelation.
kwamba hata niokoa kwa sababu ninatubu wala kumlilia rehema
He will not save him because he's crying out for mercies and also grace.
ama hata matendo yangu,
Or God will not even save him because of his deeds also.
lakini atanihurumia kwa ajili ya jina lake ambalo nimeishi kulinajisi.
But God will save him and he will have pity on him because of his name's sake, the sake of the name of God, and because he has profaned also the name of God.
Nikazidi kunyenyekezwa na Mungu chini zaidi na zaidi.
And by this time, God was humbling him greatly and greatly.
Usiku wa tarehe 22
At night, date 22,
saa za jioni, saa 2, saa 3 mpaka saa 5,
like 11 o'clock and also like 8 p.m. and also to around midnight, I can say that.
nilikuwa nasoma kuhusu maandiko ya kujikana na kuubeba msalaba na kumfuata Kristo,
He was reading at that period of time, he was reading the verses or the chapter of denying himself and following Christ.
ambapo nilikuwa nasoma Luka 9:23 na Mathayo 16:24 na 25.
And he was also reading the book that we have read, Luke, the book, the verses of denying himself.
Nikawa nasoma Ezekiel
And he was also reading the book of Ezekiel,
36:26 na 27,
Ezekiel 36, 26,
26 to 27.
26 to 27.
Naweza kuisoma.
He may also read.
Nitawapa moyo mpya na kuweka roho mpya ndani yenu. Nitaondoa ndani yenu moyo wenu wa jiwe na kuwapa moyo wa nyama. Nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
He was also reading this book, Ezekiel 36, 26 to 27. A new heart also will I give you, and a new spirit will I put within you. I will take away the stony heart out of your flesh, and I will give you a heart of flesh. And I will put my spirit within you, and cause you to walk in my statutes, and you shall keep my judgments and do them.
Ile andiko likawa linanivuta karibu na Mungu zaidi na zaidi.
Yeah, these verses were drawing his soul more and more to God,
Nikawa nahisi kunyenyekezwa zaidi na zaidi, kiwango kwamba sijawahi fikia kiwango kile kwa kunyenyekezwa.
and God was humbling him greatly, greatly, and there is no point in his life that he has experienced that humbling.
Wakati huo mke wangu alikuwa amelala.
At that time, his wife was sleeping.
Mimi nikawa nasoma haya maandiko, nasikia moyo wangu kweli, nikawa nasikia Mungu ako karibu zaidi.
He was reading these verses, and in his heart, he could feel the presence of God near and near and near.
Nikawa nasikia ni kama niko karibu na Kristo zaidi.
He was also discerning, he was feeling the presence of Christ, the near Christ is coming near and near and near. He could feel the presence of God.
Nikamaliza kusoma maandiko na nikaomba na kutubu.
And as he was through with the scriptures reading, he prayed to God. He repented in his heart also.
Nikalilia Mungu rehema.
He cried out to God for mercy.
Hata wakati niliingia kwa kitanda,
Even when he went to bed,
moyo wangu ukawa tu unalilia Mungu rehema.
his heart was crying, grace, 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 oh God.
Nikawa nasikia tu kunyenyekezwa, kunyenyekezwa zaidi na zaidi na zaidi.
His heart was crying, mercy, God, have mercy, O Lord. And his heart was being humbled much and much.
Nikapumzisha mwili.
And he rested.
Sasa usiku
That night,
ilikuwa sasa ni usiku tarehe 23.
it was now date 23.
Nilijipata nikiwa kwa ndoto.
He received this revelation in a dream,
Nikasikia sauti
and he had a voice,
ya Kristo akiniita,
the voice of Christ calling him.
akiniambia, Morris, amka.
Christ was telling him, Morris, wake up.
Nimekuokoa kwa kukuosha kwa damu yangu mwenyewe msalabani.
I have saved you through the washing of my own blood at the cross.
Wakati huo nikajipata bado niko kwa hiyo ndoto nasoma maandiko.
At that time, in that dream, he happened to see himself reading scriptures.
Nikawa nasoma kitabu cha Waefeso 2:13
And in that dream, he was reading the book of Ephesians, Ephesians chapter 2, verse 13.
ambayo inasema nilikuwa mbali na Mungu lakini amenileta karibu.
And that verse was saying,
Nilikuwa mbali na Mungu
but now he was far from God,
lakini sasa amenileta karibu
but now God or Christ has brought him near
kupitia damu ya Yesu Kristo.
through the blood of Jesus Christ.
Naweza kuisoma hilo andiko.
He may read the verse that he received in dream as a revelation.
Ili andiko ndo nilipokea kwa ndoto.
This is the verse, the very verse that he received in a dream, in this revelation in his dream.
Wakati naisikia sauti ya Kristo,
As he was hearing the voice of Jesus Christ, he was reading this verse.
nilikuwa nasoma ili andiko
In the dream, he was reading this verse.
kwa ndoto.
In the dream, he was reading this verse as he was hearing the voice of Christ, Christ telling him, Morris, I have washed you through the blood, through my blood, the blood of Christ at the cross.
Waefeso 2:13.
Ephesians 2 verse 13.
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi ambao hapo kwanza mlikuwa mbali na Mungu, sasa mmeletwa karibu kwa njia ya damu ya Kristo.
But now in Christ Jesus, you who sometimes were far off are made near by the blood of Christ.
Hiyo ndoto ikakatikia pale.
The dream or the revelation in his dream ended,
Nikaamka,
and he happened to wake up from that dream,
nikawasha taa,
and he went and switched on the lights,
nikachukua Biblia yangu,
and he happened to take his Bible,
nikaenda moja kwa moja mpaka kwa kile kitabu ambacho Mungu amenionyesha katika ufunuo kwa ndoto yangu.
and he went direct to the very verse that he had seen in the dream that he had,
Nikapata hiyo verse inasema vile vile ambavyo nimeiona katika ndoto.
and he was shocked. He happened to find that the very verse that he was reading in the same dream when he happened to hear the voice of Christ, it's the same verse that is in the Bible, his Bible, and my Bible as well.
And your Bible as well.
Nikawa nasikia mlipuko, yaani nasikia furaha na amani na upendo wa hali ya juu katika moyo wangu. Moyo wangu ukawa umejaa joto.
And he felt burning in his heart, and his heart was filled with joy, a joy that he cannot explain, a joy that burst.
Nikawa nasikia kunyenyekea na uvumilivu.
And he happened also to feel humbleness. He was humbled in his heart, even though he was joyful, even though he felt this burning joy in his heart.
Nikawa nafurahia.
He felt joyful. He was rejoicing. He was rejoicing.
Nilikuwa nahisi furaha kiwango kwamba nilirudi kwa kitanda nilale, lakini ilishindikana.
He was so happy to an extent that he couldn't go back to the bed to sleep.
Nilijaribu kulala ikashindikana, nikarudi tena kwa maandiko, maana moyo ulikuwa unanituma nisome maandiko ya Kristo.
He tried to sleep, but he couldn't sleep because the Christ was pursuing him to read the scriptures, to read the scriptures.
Nikazidi kusoma maandiko mpaka asubuhi.
He continued reading the scriptures. He couldn't sleep. He continued reading the scriptures until morning.
Wakati ilifika asubuhi,
When it was in the morning now,
ndo nikakumbuka lile andiko liko katika Ezekiel
that is when he also he remembered the book that is in Ezekiel,
36,
Ezekiel 36,
36 verse 26 to 27.
Ezekiel 36. He also happened to remember this verse, this chapter.
Nikawa vile vile inasema ndo nina experience ndani ya moyo wangu kwamba nilikutana na Kristo.
And the same experience in Ezekiel 36, 26 to 27, he could feel the same experience that he has received a new heart, he has met Christ.
Nikawa nahisi kweli Mungu amenipa roho wake, Kristo yuko ndani yangu, moyo wa jiwe umetolewa na nimepewa moyo mpya.
He could feel in his heart that God has taken away the heart of stone and he has given him a new heart. He has given him Christ in him. He could feel this, he could discern this.
Nikawa nasikia tu amani na furaha.
He could feel peace and also joy. He could rejoice.
Nikawa nasikia kweli Mungu amenisulubisha pamoja na Kristo kwa njia ya imani.
He could feel in his heart that God has crucified him with Christ by faith.
Nikawa nahisi kweli Mungu amenifanyia tohara ya moyo, amenipa moyo mpya.
He could feel inside his heart that God has given him a new heart. God has circumcised his heart.
Ndio nikakutana na andiko liko katika Wagalatia
He also happened to meet this verse in Galatians,
2 mstari wa 20,
Galatians 2 verse 20.
ambapo Paulo anaelezea jinsi ambayo amesulubiwa na Kristo.
Galatians 2 verse 20, whereby Paul is speaking about being crucified with Christ, how he was crucified with Christ.
Naweza kuikariri, naweza kuisoma.
He may also read
Wagalatia 2 mstari wa 20,
Galatians 2 verse 20.
nimesulubiwa pamoja na Kristo,
I am crucified with Christ.
wala si mimi tena ninayeishi,
Nevertheless I live, I yet not. Nevertheless I liveth yet not I,
bali Kristo ndiye aishiye ndani yangu.
but Christ liveth in me.
Uhai nilio nao sasa katika mwili,
And the life which I have now in the flesh,
ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu
I live by the faith of the Son of God,
aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu.
who loved me and gave himself for me.
Haya ndiyo maisha ninayoishi leo, maisha masafi, maisha ya mtu ambaye amesulubiwa pamoja na Kristo, maisha matakatifu, maisha ya amani, maisha ambayo niko na nguvu ya kushinda dhambi.
This is the kind of life that is living now, a life of being crucified, a life of having power to overcome the sins that he was doing, the sin of adultery, the sin of sins of Homosexual, the sin of chewing cats, the sin of selling drugs, all those sins, he's not doing them anymore.
Sing'ang'ani tena kuishi maisha matakatifu. Ninaishi maisha matakatifu kwa urahisi zaidi, maana Kristo yuko ndani yangu.
He's not struggling to live a holy life. He's not struggling because Christ lives in him. He's not struggling living a holy life because Christ who lives in him enables him to live a holy life. He's not struggling anymore.
Sijaribu kumpendeza Mungu, maana Mungu yuko ndani yangu.
He's not trying to please God because God is in him already.
Kila mara tu nahisi kusoma neno la Mungu,
Every time he has this, he has this thirst and anger of reading the Word of God.
ninafurahia sheria za Mungu,
Yeah. He also delights in the commandments of God.
nafurahia amri zake,
He loves the law of God and also the commandments of God.
kama vile maandiko yanavyotuambia kwamba amri za Mungu sio ngumu.
Just like the scriptures tells us, the commandments of God are not hard, are not a burdensome.
Ninaishi kama vile Mungu anavyoniongoza, na sasa hivi leo mimi ni mwinjilisti.
He is living according to the pattern that God is guiding him. And now he's not a gay anymore, but he is an evangelist of God.
Mimi sio shoga tena, mimi sio mtu wa kuuza mihadarati tena.
He is not a person who is selling drugs again. He's not a gay again. He's not someone who is in homosexual again. He's not doing those things anymore.
Ninakaa maisha masafi ndani ya Kristo.
He's living a holy life in Christ Jesus, and also he's also preaching the gospel.
Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu leo.
Christ is the Lord and the Savior of his life.
Upendo moyoni mwangu haupimiki.
And the love also he has in his soul, he cannot even measure.
Nampenda yule mtoto ambaye nilikuwa namchukia.
He loves now the child that he used to hate. He loves the child.
Kila mara hata nikifika kwa nyumba ananiuliza, "Dadi, umeniletea nini?"
Every time when he goes back to his home, the child every time will say, "Daddy, what have you brought for me?"
Ananiambia utaniletea tingatinga na pikipiki kubwa.
And also the child will tell his father, "Will you bring me some gifts?"
Namwambia hata usijali.
And he's also telling the child, "Don't worry,
Mimi ni baba yako, ninakupenda
I'm your father, I love you.
na ninampenda mama yako.
I also love your mother."
Tunakaa kwa upendo.
They have love.
Nashukuru Mungu ameniokoa wakati niko kijana, niko na nguvu za kumtumikia.
Yeah, he's grateful because God has saved him at his tender age. Now he has, by God's grace, the power, the energy to serve God.
Acha Mungu atukuzwe milele na milele.
Let God be praised forever and forever.
Nachukua hili jukumu niongeleshe mtu yeyote ambaye ako katika dhambi,
He's taking this responsibility to advise or speak to anyone who is in sins, the kind of sins that he was in.
mtu ambaye anafanya ushoga,
Anyone who is a gay or in homosexual or a lesbian,
mtu yeyote ambaye anapiga punyeto,
anyone who is practicing masturbation,
hizo dhambi zote chafu mpaka za mihadarati,
all these things like using drugs and also selling drugs,
dhambi yoyote ambayo unaona kwako ni ngumu kuacha,
any sin that you feel inside your soul that this is impossible, I cannot leave this sin.
kwa Mungu hakuna jambo ambalo haliwezekani.
Before God, there is nothing that is impossible.
Mungu anavunja mwanadamu ili apate kumtumia tena.
God usually breaks a man so as he may create him again and use him again for his good.
Na kama unaamini umeokoka
And if you believe that you're saved,
na bado uko katika uzinzi na uasherati,
but you're still living in fornication, adultery, or any other outwardly or inwardly sins, like homosexual, like gayism,
ushoga, Hizo dhambi zote
Those all kind of sins, selling drugs, taking alcohol,
haujawahi okoka kama unaamini umeokoka na bado unashiriki hizo dhambi.
it is clear that you were never truly converted if you are still practicing those sins.
Hauwezi kutana na Kristo kupitia neno na ukabaki katika uovu.
You cannot meet with Christ through the word, and Christ liveth in you, God liveth in you, and still live the same life, evil life.
Hiyo ni sawa na kumdhihaki Mungu.
That is like blaspheming God.
Mungu ukikutana na Kristo
When you meet Christ, Christ gives you a new heart.
anakupa moyo mpya, anakupa roho mpya,
Christ gives you a new spirit.
anakupea nguvu ya kutembea katika utakatifu, kuishi maisha matakatifu,
And Christ gives you power to live a holy life and to walk in holiness and righteousness.
na hautang'ang'ana,
And you will not struggle,
maana mwenye anataka ukae maisha matakatifu ako ndani yako
because the person who wants you to live a holy life and walk in holiness lives in you.
ni Yesu Kristo.
This person is Jesus Christ.
Barikiwa sana
May God bless you.
na akupe nguvu ya kushinda dhambi kama alivyonipa.
And may God grant you power to overcome sin, just like the way God has saved Brother Morris.
Amen.
Amen. Let us pray. Heavenly Father, God of Abraham, Isaac, and Jacob, through your Son, who is our Lord and our Savior, Jesus Christ, Lord, we humble ourselves, God, through your mercies and also your great salvation towards a wicked man. You have broken him, O God. You have changed him, O God, from a gay father, from a drug dealer, O God, to an evangelist. Glory and honor to Christ. Thank you, O Father, for your mighty testimony upon Brother Morris. May you help this testimony, O Father. May you help the testimony that you have done, O God, in him. Let this testimony, O Father, change gays outside there, homosexual, O Father, lesbians, O Father, thieves, O Father, drug dealers, O God. Use this testimony, Father, as a platform to change many for your glory, O God. Remove anything, O Father, that hinders your glory to shine in him, in us, and in also other saints. Thank you, Father, for also other brothers who are preaching the same gospel. May you help them. Have mercy upon all sinners, Father. May you give them repentance. Those that are not saved, give them godly sorrow, repentance, O Father, and faith unto salvation. May you justify them, God. May you carry also Morris unto sanctification, to glorification. In Jesus' mighty name, we do pray, trusting and believing. Amen.
Amen.
Glory to God. Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen. Amen. Nifinye kwa hizi mbili.